Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video yako iliyoandikwa subscribe, itatokea alama kengele, utaibonyeza pia. Asante.
Derrière. On va sur cette action. La frappe de Bola, le deuxième but. Manu Bola. Le deuxième but de Manu Bola.
Aha. E bwana, hili ni tatizo lingine mjini. Hii ni shida nyingine mjini anaingiza Engineer Hersi Saidi anashusha kifaa kwa mara nyingine kutokea ardhi ya Wakongomani, ardhi ya Wakongo. Winga machachari mwenye misuli ya kutosha, kijana mdogo, kijana mbichi aliyezaliwa mwaka 99 anayekipiga katika klabu ya FC Lupopo kutokea kule Kongo. Anafahamika kwa majina matatu tu, Emmanuel Labota Bola ama Manu Labota Bola. Huyu kijana ni hatari na nusu.
Derrière. On va sur cette action. La frappe de Bola, le deuxième but. Manu Bola. Le deuxième but de Manu Bola.
E bwana, huyu Manu Labota Bola anacheza nafasi ya kiungo mshambuliaji nambari 10, anacheza kwa vizuri zaidi, lakini pia ameonyesha ubora mkubwa sana akicheza nafasi ya pembeni, yani left wing, winga wa kushoto. Mwaka 2018 na 19 amechezea vilabu vitatu, Jana FC, SA Nyuge pamoja na Maniema ama Kiswahili tunaita Manyema FC. Gasodi United ni mwaka 2021 pamoja na Renaissance mwaka 22. Kutokea mwaka 2022 mpaka 2025 mkataba wake miaka mitatu anaitumikia FC Lupopo mpaka sasa. Urefu wa mita 1.75, Disemba 25 mwaka 1999 ndio huyu bwana mdogo alizaliwa kule Kinshasa, Kongo. Hivyo ni Mkongomani pure, ni mtu ambaye anajua mpira ni nini. E bwana, wakati macho yako yanaendelea kudurusu uwezo wa bwana mdogo, nataka nikukumbushe kwamba hizi hesabu zinapigwa na Dar es Salaam Young Africans kutokana na nafasi anayocheza huyu bwana mdogo Manu Labota Bola ndio nafasi anayocheza Skudu Makudubela. Hivyo nataka upate picha kwamba vijana wa aina hii wa kasi na kwa uwezo unaomshuhudia hapo bwana mdogo, unapata picha kwamba eneo gani la kiungo, kiungo cha upande wa kushoto, kiungo mshambuliaji, lakini pia winga upande wa kushoto inaenda kuimarika zaidi. Manu Labota Bola.
Avec Manu Bola, Bola Lobota, Bola qui va frapper. Oh là, magnifique ce but de Manu Bola. Incroyable ce but.
E bwana, huyu jamaa kitu ambacho mimi mpaka sasa hivi amenikosha ni kwamba sio winga tu peke yake, bali ni winga mwenye uwezo na miguu yake kwa kweli na vitu ambavyo ni vya aina yake kabisa.
Un but.
Mdau wa Zaro Media, nipo hapa kuthibitisha kwamba Manu Labota Bola tayari yupo kwenye hatua za mwisho kabisa kuweza kumalizana na Dar es Salaam Young Africans kwa mkataba wa miaka miwili. Lakini ifahamike kwamba Manu Labota Bola alikuwa bado na mkataba na FC Lupopo mwaka mmoja, hivyo Yanga wako tayari na wameshika kitita cha maana mezani kuweza kuvunja mkataba wake na kuweza kumchukua nyota huyo Mkongo apate kuichezea klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Hivyo maongezi yapo hatua za mwisho kabisa, na karibuni Dar es Salaam Young Africans wanaweza wakamtangaza kwamba huyu tayari ni kijani na rangi ya manjano. E bwana, kama ilivyo kawaida yetu mdau wa Zaro Media, wakati tunaendelea kudurusu japo kwa macho kuweza kutizama ni vipi vimo katika miguu ya huyu bwana mdogo Manu Labota Bola. Nitategemea uweze kuniambia, je, vipi anaweza kavivaa vizuri viatu vya Skudu Makudubela pale Dar es Salaam Young Africans. Basi kwa huku tukiendelea kusikiliza baadhi ya takwimu zake, nataka macho yako yawe makini kumtizama huyu bwana mdogo, alafu niandikie hapo chini, je, unamuonaje huyu Labota Manu Bola? Ana uwezo wa kuweza kuitumikia vizuri Dar es Salaam Young Africans kama tunafahamu kwamba yeye ni Mkongo na Wakongomani pale Dar es Salaam Young Africans wapo wa kutosha, hivyo wala hatopata tabu.
Kuweza kuitumia kwa uzuri kabisa lugha yake ya Kifaransa. Hivyo usisahau kubonyeza alama ya like hapo chini na kuniandikia maoni kwamba je, umemwonaje uwezo wake, ili tuweze nasi kuweza kuchambua japo kwa uchache hapa hapa Zaro Media. Hivyo usisahau maoni yako ni kitu cha msingi sana baada ya kumtizama Manu Labota Bola. Bwana, mimi binafsi naamini sajili nyingi za Dar es Salaam Young Africans zikichukua wachezaji kutokea Kongo huwa wanafanya vizuri sana. Mtu kama Maxi Zengeli mpia, tumemwona Fiston Kalala Mayele, tumemwona Shabani Juma, tumeona kina Mukoko Tonombe. Wachezaji wengi wakitokea Kongo huwa wanafanya vizuri sana na zinakuwa ni sajili ambazo huwa zinawalipa sana Dar es Salaam Young Africans. Hayo ni maoni yangu, sijajua maoni yako yakoje. Mimi naendelea kusisitiza kwamba kama umekubali uwezo huyu bwana mdogo na ukubali huu sajili wa Dar es Salaam Young Africans, basi bonyeza alama ya like hapo chini, lakini pia usahau kuandika maoni yako, maana ni muhimu sana kuweza kujua kwamba tupo pamoja. That's all about. Bye bye, karibu tena siku nyingine. Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video yako iliyoandikwa subscribe, itatokea alama kengele, utaibonyeza pia. Asante.